Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka mingapi? 10.
Una miaka 10. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza shule gani?
Ngundusi shule ya msingi.
Aha. Nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani naishi na baba na wadada.
Ukimtazama mtoto huyu kwa umri wake unaweza usiamini, kutokana na ujasiri alioupata wa kumzuia baba yake asiuze shamba ili ibaki kuwa mali ya familia. Antony Petro mwenye umri wa miaka 10 na mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Ngundusi wilaya Ngara mkoani Kagera, aliyemtishia baba yake kwa kumfikisha kituo cha polisi cha Kabanga wilayani humo kuzuia kuuzwa shamba hilo.
Alikuwa nataka kuuza shamba, kamwambia mbona unataka kuuza, sisi tutaishi wapi?
Alafu baadaye ikawaje?
Ikawaje? Kamua kaja kituoni, ni yule Sabita alinipeleka.
Ukamshtaki polisi. Aha, wewe ulijuaje kwamba anataka kuuza shamba?
Nilikuta wanaandikiana
Walikuwa wanaandikiana na nani?
Na mtu.
Ukajuaje sasa kwamba wanaandikiana kuuza shamba au ulikuwa umeshasikia tetesi?
Sasa anaweza kuandikiana abia hakuna kitu anataka auze.
Antony aligundua njama hiyo baada ya kumwona baba yake akisaini barua ya mauziano na mtu aliyemfahamu kwa jina la Misheri, ambaye ni kiongozi wa kanisa Katoliki kigango cha Ngundusi kata ya Kabanga wilayani Ngara. Mtoto huyo alimwambia mwandishi wa habari hizi kuwa aliamua kuzuia kuuzwa shamba hilo ili yeye na ndugu zake wawili wa kike wasikose sehemu ya kuishi.
Akiuza nyingine shamba akapamaliza, tutaishi wapi? Tutalima wapi? Sabita alinipeleka kwenye gari. Kwa ajili mimi nilikuwa hata mdogo. Kwa ajili Sabita akanipeleka, yeye akasema kama alileta askari. Huo askari mimi nilikuwa mdogo, hata nilikuwa hata sijui ya maaskari.
Naye baba mzazi wa mtoto huyo Petro Magogwa mwenye umri wa miaka 67 amekana kuuza shamba siku za hivi karibuni, ingawa anawalea watoto wake watatu ambao ni Antony na ndugu zake wa kike wawili, Eliza mwenye umri wa miaka 9 na Edita mwenye miaka 13, wote wakiwa darasa la pili, na kwamba mara ya mwisho aliuza shamba miaka 3 iliyopita baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Mimi huyu Gumba nilimuuzia nikiwa na shida sana, na mimi naumwa na watoto wako tabani wanataka kufa. Nikitaka kuchukua kwa mganga na mimi sijiwezi, mpaka akanipa hiyo 120,000, 120,000.
Ilikuwa lini wakati unamuuzia hilo shamba?
Kwenye hii kumepita miaka 2 na huyu watatu.
Kwa hiyo huyo mtoto hakuona kwamba huko unauza hivi siku za hivi karibuni?
Mimi sijaleta hata mtu. Na huyo Sabi mimi simjui.
Kwa hiyo hakuna watu ambao walikuja hapa wakakupa hela tofauti na huyo mwingine aliyekupa 120,000?
Hamna mwingine.
Na unategemea kuishi vipi na hao watoto sasa?
Mimi kwa kuishi ni kama hivi, maana nilipo hapa mimi niliwaambia kwamba hii sehemu yote mpaka kwenda kule hakuna mwingine wa kugusa.
Ni kwa ajili ya watoto.
Kwa ajili ya watoto. Na ile miti niliyopanda lazima watoto mbao ndio itawasaidia wanasoma.
Michael Nazali ni mmoja wa watu walionunua sehemu ya shamba hilo aliyeonwa na Antony akilipa fedha. Hata hivyo, alidai kuwa alikuwa akimpatia sadaka iliyotokana na makusanyo ya ibada kwenye jumuiya ya Kigango, kwa maana kuwa hutolewa kuwapatia waumini wasiojiweza.
Huyu mzee Petro ni jirani yangu, na kwa mara nyingi kwa kweli nahisi kulingana labda na mazingira na kuishi huwa naugua mara kwa mara, na anapopatwa na matatizo ya magonjwa huwa ananikimbilia mimi kama jirani yake wa karibu na ndugu yake wa karibu, na huwa anamsaidia hasa kwa mambo ya kifedha kwa ajili ya matibabu na chakula pia, kwani anapopungukiwa pesa na ana familia, kwa kweli hata mimi huwa ninaguswa sana kumsaidia, aidha Kumpatia chakula kama ndizi, maharage na unga kwa ajili yake na familia yake. Aliwahi kuniuzia kisehemu kidogo tu, hatua kama 20 kwa 50. Wakati huo alikuwa anaumwa na watoto wake walikuwa wanaumwa. Sasa ndugu zake kama vile hawalioni hili kwamba mwenzao ni mgonjwa, basi alipokuja nilipopata taarifa, ikabidi nimpatie kiasi cha pesa kwa ajili ya matibabu na huduma nyinginezo za kijamii.
Aidha, mwenyekiti wa kitongoji cha Mukitama katika kijiji hicho, Joel Mwasi, amekiri mzee huyo kutaka kuuza shamba na kwamba mzee huyo anaishi maisha magumu.
Huyu mtoto alimzuia baba yake Petro Magogo asiuze shamba kwa sababu ana familia kubwa ya watoto wengi. Baadaye serikali kama serikali wanasema kwamba hao watoto wabaki hapo, Petro asirudie kuuza shamba. Kipato chake hanacho, kipato kilikuwa na hizi parachichi, lakini mambo mengine hanayo. Kutaka tumutafute sehemu ya kuishi huku chini ni mbali na watoto na wewe mwenyewe unaangalia hali sio nzuri.
Hata hivyo, mkuu wa kituo kidogo cha polisi kata ya Kabanga wilayani Ngara, Bernard Masakia, amekiri mtoto huyo kutoa taarifa za kuzuia baba yake kuuza shamba, japo hakuweka wazi kuwa ni askari gani aliyepokea malalamiko yake.
Kimsingi swala la mtoto huyu nimelifahamu jana kupitia clips zilizokuwa zinasambaa kwenye mtandao wa WhatsApp. Bahati mbaya simfahamu, lakini nilipoangalia pale kuna baadhi ya watu niliwanoti mle. Kwa hiyo leo nilipoamka asubuhi nikafuatilia wale watu nilioweza kuwatambua waweze kuniambia huyu mtoto ni nani. Bahati nzuri ilipofika jioni alionekana, nikaitwa, nikamchukua, nikaenda nikamhoji, na interest yangu kubwa ilikuwa ni kuona kama wala aliowataja ni askari walioshughulikia ni askari wangu. Lakini bahati mbaya amesema sio askari wa kituo kile, sijui ni wapi, sijaelewa. Lakini nikawa interested kumsikiliza kilio chake ni nini, akazungumzia ile habari ya baba yake kutaka kuuza shamba. Basi tukatake trouble ya kuja naye mpaka hapa kwa baba yake kufuatilia hasa nini kilichojiri. Lakini tumemwona mwenyekiti wa kijiji amekiri ni kweli swala hilo lilikuwepo na huyu mtoto alizuia baba yake kuuza shamba. Kwa hiyo swala hilo ni kweli kwa mujibu wa maelezo ya majirani na mwenyekiti na mtoto mwenyewe ni kwamba zoezi la kuuza shamba lilikuwepo, lakini mtoto alilizuia.
Licha ya wakazi wa kijiji hicho kukabiliwa na changamoto za umaskini, bado hakijaingia katika vijiji vinavyonufaika na mpango wa TASAF wilayani Ngara tangu kuanzishwa kwake mwaka 1975 baada ya mpango wa vijiji vya ujamaa.